Avimba matiti na kuzuiliwa haja kubwa na ndogo. Ngoja niwape story. Kuna mdada anasoma UDSM mwaka wa 3, anaitwa Irene Masanja. Huyu mdada alikuwa anatembea na mume wa mtu. Baada ya mwanamke kujua kuwa mwanaume wake anatembea na mtu fulani, akamtafuta. Akamwambia, dadangu, mimi nampenda mume wangu, naomba uniachie mume wangu. Yaani naomba unisaidie kukataa kila anachokwambia. Irene baada ya kuona hela mwanaume tamu, akamletea ujeuri mwanamke mwenzake. Yule mwanamke akamwambia, yani alimwambia ni kiurahisi sana, akamwambia sawa dada, wewe endelea, kama hutaki kuachana na mume wangu, ila nitakachokufanyia usije ukanitafuta. Irene kutokana na ushauri wa Shosties, ila mwanaume ni tamu, anakuvalisha, unasuka kila wiki, unabadilisha nywele. Akaona changu nini, acha tu niendelee kujilia bata na mume wa mtu. Haya, sasa hivi ana wiki ya 3, haendi chooni kunya, hakojoi. Na sio kwamba vimbani vinambana vizuri sana, ila sasa hapati choo chochote. Na kifua chake sasa kishavimbishwa kama cha masharafu. Guys, tuache kutembea na waume za watu, ni hatari kwa afya. Sio kwa afya tu, yaani ni hatari kabisa hata kiakili. Mume wa mtu, ujue wametoka wapi, ujue wamefanya mangapi, ujue wana maagano gani. Yaani tuache kutembea na waume za watu. Yaani hii hasa wanafunzi wa vyuo, yaani mnahuzunisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bye.